Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini kupitia idara ya vijana limekabidhi mradi wa choo cha shule ya Mbalizi One chenye matundu 8 kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 10. Akikabidhi choo hicho mara baada ya kuwa kimekamilika, askofu wa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga amesema kanisa la Waadventista wa Sabato halipo kwa ajili ya ibada pekee, bali huifikia jamii kwa namna mbalimbali, na kupongeza uongozi wa vijana kwa kutoa nguvu na mali zao kujihusisha kwa kuigusa jamii.
Kanisa la Waadventista wa Sabato sio tu kwamba lipo kwa ajili ya ibada, lipo pia kwa ajili ya kugusa jamii, maana kanisa lenyewe ni la watu, na kwa maana hiyo kanisa haliwezi kuwepo kama jamii inayolizunguka ina changamoto mbalimbali, na hizo changamoto haziwezi kutatuliwa. Na hivyo niwapongeze vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa hiari yao, kwa kutoa nguvu zao na kutoa rasilimali zao mpaka kufikia hatua ya kukamilisha mradi huu wa choo katika shule hii ya Mbalizi One.
Naye Mheshimiwa Yona J Mpunjira, diwani wa kata ya Utengule Usongwe, ambaye ameshiriki kama mgeni rasmi katika tukio hilo, amewapongeza idara ya vijana kanisani kwa kuonesha uzalendo na kusema kuwa kama serikali wamejifunza jambo kubwa na la mfano.
Kuona kili kwamba vijana wenu waliotumika hapa ni wazalendo, na sisi kama serikali yani imetupa mahali pa kuwekea mfano kwamba kama kanisa limejenga matundu ya vyoo 7 na chumba maalum kwa bei hii, kwa nini serikali tujenge zaidi?
Kama mimi nachemka yenyewe, kwa nini isichemke?
Kwa hiyo umeshatupa mahali pa kuwekea mfano kwamba twende tukajifunze kwa wenzetu wa Adventista wa Sabato walivyotujengea choo cha kisasa kwa bei rahisi.
Naahidi kwamba mradi huu tutautunza, pale ambapo utahitaji matengenezo tutafanya. Kwa hiyo naamini kwamba siku nyingine mkija mtaukuta ukiwa salama kama ulivyokabidhiwa. Basi naomba msituchoke hata siku nyingine, karibuni tena Mbalizi moja kama mlivyopata hilo wazo la kuja Mbalizi moja.
Akisoma taarifa ya ujenzi wa mradi huo, mhandisi msimamizi Faraja Mtafya amesema vijana walijitoa kwa nguvu na mali zao kushiriki pamoja katika mradi huo ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 10.
Na mradi huu kwa gharama ya fedha ambayo imechangishwa kwa vijana wetu na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana ni shilingi 8,696,000 na shilingi 700. Kwa hizi ndizo gharama ambazo vijana na wadau mbalimbali wa idara ya huduma za vijana wamechanga ili kukamilisha mradi huu. Lakini huu mradi una zaidi ya thamani ya milioni 10 kwa sababu zipo nguvu na ujuzi ambao vijana walijitolea bure bila malipo, ambayo yote ni gharama ya mradi.
Mradi huo wa choo cha shule chenye matundu 7 na chumba kimoja maalum kwa ajili ya jinsia ya kike umekamilika na kukabidhiwa kwa uongozi wa shule hiyo, tukio lililoambatana na ugawaji wa vitabu kwa viongozi, walimu na wanafunzi waliohudhuria. Nikiripoti kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta, Hope Channel.